Nikukaribishe Love Life Academy. Leo nataka nikufundishe na Mungu amenipa neema. Leo tuna topic inasema mpenzi ameonesha anakutaka alafu amepotea. Huenda kisa ni hichi. Cha kwanza, hofu ya Mungu hakuna. Huenda ni upande wako au ni upande wake. Huenda upande wako kwamba alikuwa anakuchukulia simple, anaweza kupata anachokihitaji kama ni tendo la ndoa, lakini akakosa. Au wewe, inawezekana yeye alikuwa ni mtu mwenye hofu na Mungu, lakini wewe ukawa si mtu wa hivyo. Cha pili, inawezekana haukuwa serious na unachotaka, kwa hiyo huenda umechezewa, au yeye hakuwa serious anachokitaka, au muda bado. Tatu, bado yawezekana anapitia hali ya kukataliwa, kwa hiyo huenda ameogopa kwamba anaweza akataliwe tena au aumizwe tena. Lakini nne, ni huenda alikuwa kwenye uchunguzi wa kuona kama unafaa labda kwa ndoa au haufai. Lakini tano, huenda umefanya kile ambacho usingebidi kukifanya kwenye ndoa, amini kwenye uchumba umekifanya, kwa hiyo imekuwa shida, labda umejitoa sana au umezini au umemzalia mtoto. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinaweza kumfanya mtu aje kwa muda au aoneshe kukuhitaji alafu baadaye apotee. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uzidi kufuatilia mafundisho yangu na Mungu akupe neema ya kuweza kupata vitabu vyetu, lakini pia na ushauri ili uweze kuona matokeo makubwa kwenye maisha yako. Nawapenda. God bless you. Thank you for watching.